Cari fratelli e sorelle, buongiorno, benvenuti. Sono contento di incontrarvi. Ringrazio il Presidente, dottor Rino Bisignano.
Baba Mtakatifu Francisco tarehe 16 Januari 2023 amekutana na shirikisho la vyama vya ibada za watu wa Mungu wa majimbo nchini Italia na kuwakaribisha kwa furaha. Akitoa kidogo historia yake, amebainisha kuwa kuanzishwa kwa shirikisho hilo mnamo mwaka 2000 katika muktadha wa jubilei kubwa linafanya kazi sasa zaidi ya miaka 20 kwa kukaribisha, kusaidia na kuratibu utajiri mkubwa wa uwepo wa washirika wengine katika majimbo ya Italia. Kwa sasa wanajifunga vibwebwe kuelekea kuadhimisha miaka 25 miaka miwili ijayo katika muktadha wa jubilei nyingine kubwa ya 2025 ambayo inaongozwa na kauli mbiu wanahija wa matumaini. Kwa maana hiyo, amesema tumeanza kujiandaa wakati huu, nguvu katika maisha ya kanisa, na wao kiukweli wana maana kubwa katika maandalizi na baadaye kusherehekea. Baba Mtakatifu Francisco kwa njia hiyo anawatia moyo kukuza jitihada ya ubunifu wa mwendelezo wa maisha ya kivyama na katika uwepo wao wa upendo ambao ni msingi mkuu wa zawadi ya ubatizo ambayo inapelekea michakato ya safari ya ukuaji chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Waache waongozwe na Roho na watembee kama wanavyofanya katika maandamano ya kikanisa. Wafanye hivyo katika maisha yao ya kijumuiya. Utajiri na kumbukumbu ya historia yao isiwe kamwe sababu ya kujikunja binafsi na kusherekea kwa masikitiko yaliyopita, ya kufunga yale yaliyopo au ugumu wao wakati ujao. Badala yake viwe chachu ya nguvu na inayowekeza leo hii katika urithi wao wa kiroho, kibinadamu, kiuchumi, kisanihi, kihistoria na hasa tamasha, kwa kujifungulia ishara za nyakati na mishangao ya Mungu. Baba Mtakatifu Francisco aidha amependa kuwaalika katika mchakato wao wa safari kwa mujibu wa misingi mikuu mitatu: uinjilishwaji kikanisa na kimisionari. Maelekezo hayo yanafupishwa kwa namna hii: kutembea katika nyayo za Kristo, kutembea pamoja na kutembea kutangaza Injili. Na kwa hiyo washirika na ibada za watu wa Mungu awali ya yote wanapaswa kutangaza, kutembea katika nyayo za Kristo. Papa amewashauri wakuze kiini cha Kristo katika maisha yao kwa kusikiliza kila siku neno la Mungu, na hasa ametoa ushauri kupeleka kila wakati neno la Mungu katika mikoba yao. Akiendelea amesema kuandaa na kushirikisha kawaida vipindi vya malezi na bila kukosa kwenye sakramenti katika ushirika wa kina wa sala binafsi na zile za kiliturujia. Utamaduni wao wa kizamani wa kiliturujia na ibada viongozo kwa shauku ya maisha yao ya kiroho na jitihada za dhati katika kutoa upendo. Papa amewahimiza wasiwe na hofu ya kujisasisha katika umoja na katika safari ya kanisa, kwa sababu wanaweza kuwa zawadi inayowezekana na kuelekea kwa wote katika miktadha ambayo wao wanaishi na kuhudumia, na ile chachu ya kukaribisha kwa imani hata walio mbali. Pili, kutembea pamoja, ambapo Baba Mtakatifu amefafanua kama historia wanachama hao wa ibada za kimungu kwamba wanatoa kwa kanisa uzoefu wa kisekulari, wa kisinodi na kuelezea kwa njia ya vyombo vya kijumuiya, vya malezi, vya utambuzi na mashauriano, na kwa mawasiliano mazuri na kanisa maharia na maaskofu na majimbo, mabaraza yao na mikutano yao, kama alivyowaomba mpendwa Papa mstaafu Benedikto wa 16 kwamba zisipunguzwe kamwe kuwa mikutano ya kiutawala au maalum. Zaidi ya yote, pawe mahali pa kumsikiliza Mungu na kanisa, na kwa mazungumzo ya kidugu yenye hali ya sala na mapendo ya dhati. Ni kwa njia hiyo tu ndipo wataweza kusaidia kuwa ukweli hai na kutafuta njia mpya za huduma na uinjilishaji. Na mantiki ya tatu inawapeleka katika ukuu wa safari yao, yaani kutembea kwa kutangaza Injili, kwa kushuhudia na imani yao na kuwatunza ndugu, hasa katika umaskini mpya wa nyakati zetu, kama walio wengi walivyoonekana katika kipindi cha Uviko. Kwa hiyo wasiache urithi huo upotee, wahusishe karama ya huduma na ya utume kwa kujibu na ubunifu na ujasiri kwa wenye kuhitaji wa wakati wetu.